Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha katika kipindi hiki, na siku ya leo tuna maombi maalumu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Na mstari wa 12 anasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Goodluck Kinyerembe wa Manifest. Nikukaribishe katika kipindi hiki. Kwanza tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo, siku ya neema, siku ya ushindi, siku ambayo tunakwenda kusikia neno lako, lakini zaidi pia tukienda kufunguliwa na kuwekwa huru. Siku ya leo walio wagonjwa watakwenda kufunguliwa, wenye mahitaji Bwana utawafikia, na miujiza kupita kawaida itakwenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba, wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nikukaribishe tena. Huu ni msimu ambao Bwana anakwenda kutenda mambo makuu. Bwana anakwenda kutenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Tunasoma katika mstari huu ya kwamba Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Kusudi la Mungu ni kutenda mambo kupita kawaida, kupita kawaida ya wanadamu walivyozoea, kupita kawaida ya miujiza uliozoea. Mungu anataka kushughulika na maisha yetu. Mungu anataka kushughulika na afya zetu. Mungu anataka kushughulika na mahitaji yetu. Na kusudi kubwa ni nini? Mungu anapotenda mambo makubwa, kusudi lake ni kuja duniani, kuleta ufalme, kuusimika ufalme wake katikati ya wanadamu. Ni kuleta upendo wake katikati ya wanadamu, ni kuleta utawala wake katikati ya wanadamu. Kwa sababu moja, ni siku ya mavuno. Hizi ni siku za mavuno, ni msimu wa Mungu kuvuna, kuvuna kutoka pande zote za dunia. Na ndiyo maana wema wa Bwana utakwenda kutembea katika maeneo mbalimbali duniani, akiwaleta wengi kwake, akimleta kila mmoja akapate kuufikiria uzima wa Yesu Kristo. Na ndiyo maana wema wa Bwana unazunguka kila mahali. Miujiza kupita kawaida. Ni kupita kawaida kwa sababu labda walizoea mpaka uombewe ndio watu wafunguliwe. Lakini sasa Biblia inasema kwamba watu wakaleta leso na nguo zilizotoka mwilini mwake Paulo, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Manake ni kusema hakukuhitajika Paulo kwenda, lakini hata leso, hata nguo ziliponya. Na ndiyo maana hata leo sauti hii unayoisikia inaweza kukuletea uzima pale ulipo. Bwana anataka kufungue na kuweke huru. Haijalishi ni jambo gani ambalo ni kubwa sana, nalo limekushinda au limeshindikana. Yawezekana hospitalini kumeshindikana. Kuna magonjwa ambayo hata sayansi inakataa. Sayansi haina majibu, sayansi imegoma, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia inasema kwamba kwa mikono ya Paulo, kwa mikono ya Paulo Mungu akatenda miujiza kupita kawaida. Na siku ya leo Mungu anataka afanye mambo kupita kawaida katika maisha yako. Katika maisha yako. Yako magonjwa yanaitwa sugu, yaani ni magonjwa ambayo hayasikii dawa, ni magonjwa ambayo hayasikii chochote kile cha kisayansi, lakini mbele ya jina la Bwana yanakwenda kusikia, yanakwenda kusikia na yanakwenda kutii kwa jina la Yesu.
Nataka nikwambie siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwako, ni siku ya kuponywa kwako, ukapate uponyaji kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo ukapate miujiza kupita kawaida. Na wakati mwingine ni hali za kiuchumi, wakati mwingine ni mazingira ya kiuchumi, hali imeharibika, hali haifai, mazingira hayafai. Au wakati mwingine umetafuta ajira, kazi inashindikana, au biashara unaoifanya inakuwa ni vigumu kuendelea, inakwama. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 16, Biblia inasema lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha nabii. Sikiliza, hapa ni nabii Eliya alipotembelea mji wa Sarepta, akakutana na yule mama mjane, na yule mama mjane anasema sina kitu, umebaki unga kidogo sana wa kupika mlo mmoja, pamoja na mafuta kidogo sana ya mlo mmoja. Anasema tukapike mimi na mwanangu tule tufe. Lakini mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Manake ni kusema kisayansi jambo hilo lilikuwa ni gumu sana. Unachota unga ambao ni kidogo sana, lakini haukuisha mpaka msimu wa mvua utakapokuja. Na mafuta kila siku wanapikia, mafuta yanazidi kuongezeka, yani manake hayaishi, unamimina hayaishi mpaka wakati wa mvua, wakati wa mavuno. Huu ulikuwa ni muujiza kupita kawaida. Siku hizi za leo Bwana atakwenda kuleta miujiza kupita kawaida. Atakwenda kufungua milango ambayo ilikuwa haiwezekani kufunguka kwa akili za kawaida. Kisayansi mambo haya hayawezekani, kisayansi hayawezekani. Lakini pale sayansi inapoishia, hapo ndipo Mungu huanza. Mungu huanzia pale ambapo sayansi inaishia. Biblia inasema lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Siku ya leo nataka niombe na wewe. Inawezekana una tatizo ambalo unaona si la kawaida, umeona ni kwamba ni kama haliwezekani. Huenda ulishaomba, ulishaomba, ulishaomba na unaona ni kama hakuna jawabu. Jawabu lako ni siku ya leo. Leo Bwana anataka atende jambo lisilo la kawaida katika maisha yako. Nataka umwamini Mungu pamoja nami ili kusudi Bwana akapate kukutana na wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka nikupe ushuhuda juu ya mtu mmoja ambaye Jumapili hii ameleta ushuhuda. Mama yake alikuwa Muhimbili na ana hali mbaya, moyo wake umepanuka, lakini akaleta jina lake, jina la mama yake, na tukaomba Mungu, na ghafla madaktari wakashangaa. Daktari wake alishangaa kwa sababu zaidi ya miaka 5 hali yake ilikuwa mbaya, mpaka anafikia mahali amepumulia mashine. Alafu ghafla moyo ukarudi katika nafasi yake, ukarudi ukawa vizuri. Moyo uliokuwa umepanuka ukarudia nafasi yake, hali yake ya kawaida. Daktari wanashangaa, maana ni jambo lisilowezekana, haliwezekani kabisa. Daktari wakashangaa, nini kimetokea tena ghafla tu? Ni wiki hii iliyoisha. Lakini Mungu anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Nawe pale ulipo, aidha wewe unaumwa au ndugu yako anaumwa, ndugu yako yuko hospitali anaumwa, nataka ulete jina lake, andika jina lake, niandikie jina lake, andika mahitaji yako, niandikie mahitaji yako, nitaweka namba mwishoni. Lakini andika yule mtu anayeumwa. Kama kuna mtu anaumwa, wewe andika jina lake, Ulete, uniandikie, uweke kwenye message. Lakini kama ni wewe unahitaji lolote, andika hitaji lako, liweke kwenye message, nitumie, nami nitakwenda kuomba na wewe, nitakwenda kukuombea. Ni wakati wa matendo makubwa yasiyo ya kawaida. Ni wakati wa miujiza isiyo ya kawaida ambayo Bwana anakwenda kutenda. Bwana anakwenda kufungua. Kuna mambo makubwa. Ninaona mtu ambaye ana kifua, ana shida katika kifua chake. Baba anakwenda kukufungua. Bwana anakwenda kukufungua. Mtu mwingine una kansa. Kansa inakusumbua. Kansa inakusumbua. Kisayansi inawezekana imefika mwisho, umekata tamaa. Lakini nataka niseme hiyo kansa imeondoka sasa hivi. Imeondoka. Nenda ukaangalie. Nenda kwa daktari ukathibitishe. Kansa inaondoka, imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Labda unaumwa ukimwi. Wakati mwingine tunaona kwamba kuna magonjwa labda hayawezekani, hayana dawa. Hivyo virusi vimeondoka. Hivyo virusi vinaondoka kwa jina la Yesu. Nenda kathibitishe kwa daktari. Virusi vinaondoka, virusi vinaondoka. Naona watu wakifunguliwa, naona watu virusi vikiondoka, vikiyeyuka na kuisha kabisa na kuwa watu wengine, maana Bwana anaweza mambo yote. Labda una hali ya kupoza. Naona mtu ambaye amepoza, amepoza miguu. Bwana anakuinua pale ulipo, anakuinua pale ulipo. Kile ambacho huwezi ukafanya sasa, hebu anza kunyanyuka, anza kufanya, anza kufanya, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi ukafanya. Baba anatenda mambo yasiyo ya kawaida, na Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa sana katika jina la Yesu. Magonjwa yoyote ulionayo, gonjwa lolote ambalo uko nalo au ndugu yako analo, nataka niombe sasa kwa ajili ya kila mmoja. Nataka niombe kwa ajili ya kila mmoja pale unapoumwa au ndugu yako anaumwa, nataka niombe kwa ajili yake, na wewe simama kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo mwingi, Mungu wa faraja na nguvu nyingi, Baba, katika rehema zako na upendo wako, Mungu wangu, naona miujiza kama maji, naona miujiza kama mvua ikinyesha juu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Bwana kuponya, Bwana kuponya. Wewe ambaye jicho halioni vizuri, lifunguliwe na upate kuona sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unapokea uono wako, unapokea kuona. Sikio lako moja halisikii vizuri au ni yote, Baba kufungue kwa jina la Yesu. Pokea kupona kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuponya asubuhi ya leo, Bwana kuweka huru kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niombe sasa kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya uchumi. Tumesoma mahali hapa ya kwamba huyu mjane wa Sarepta akapokea muujiza ya kwamba unga wake haukuisha wala mafuta yake hayakuisha mpaka wakati wa mvua. Nataka niseme kwamba Bwana anakwenda kufungua milango hapa ya kiuchumi kwa yule ambaye kuna namna moja au nyingine mazingira yako yamekuwa magumu, mazingira ya kazi yamekuwa magumu, hayaeleweki. Baba anatenda miujiza kupita kawaida, na Mungu akakutendee muujiza kupita kawaida katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyevunja ukuta wa Yeriko, ukavunjike ukuta ambao uko mbele yako, ukuta ambao umezuia kusonga mbele kwako. Kila unapojaribu kwenda mbele umeshindwa, ukuta huo unabomoka kwa jina la Yesu, unabomoka kwa jina la Yesu. Ni wakati wa majira mapya, ni majira ya miujiza kupita kawaida, ni majira ya miujiza isiyo na hesabu, ni majira ya maajabu yasiyo na hesabu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako, pokea uzima wako. Wakati namaliza, pale ulipo, kama ulikuwa unaumwa, anza kufanya kile ambacho ulikuwa uwezo ukafanya, nawe unitumie Ushuhuda wa kile ambacho kinaendelea. Pepo wachafu, ikiwa kuna pepo yeyote katika jina la Yesu, pale ulipo unaweza ukasikia kusisimka, unaweza ukasikia kutetemeka mwili, lakini kama kuna roho yoyote ile chafu, kuna hali yoyote ile chafu, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote zile za giza, roho zozote zile za kuzimu, roho zozote zile za majini, mapepo, mizimu, hali yoyote ile ya laana, balaa, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea zipate kutoka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho chafu ondoka kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru wako, umefunguliwa, umekuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Kama nilivyosema, kama unahitaji maombi zaidi, unahitaji kuomba zaidi, tutaendelea na maombi. Tuma neno jina lako, tuma jina lako, tuma jina lako au jina la yule anayeumwa. Kama una ndugu zako wanaumwa, tuma majina yao na mahitaji yao. Andika kwenye message, andika kwenye message. Tutakwenda kuomba, tutaenda kuomba, tutakwenda kuomba kwa ajili yao, tutakwenda kuomba kwa ajili yao, na Bwana atakwenda kuwafungua. Nimekupa ushuhuda wa yule ambaye wiki jana ameleta jina la mama yake, na Bwana amerudisha moyo wake, moyo uliokuwa umepanuka umerudi katika hali yake. Bwana atakwenda kutenda na anazidi kutenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Bwana akubariki sana. Namba zangu za simu ni 0713787674. Tunapatikana pia katika Facebook, katika YouTube na katika Instagram. Andika Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na maombi. Amen, amen. Asante sana.